Kuna kijana alikuja akaniambia hapa, nataka kuconfess. Nikamwambia confess. Akalia sana akaniambia leo nimeguswa sana na mahubiri, I want to confess. Na nikaona huyu si kijana wa hapa, ni kijana mgeni. Nikamwambia confess. Akaniambia mimi tukimaliza ibada huwa nachagua kamsichana kale karebo kwa kanisa. Alafu ninakadanganya tunaenda hapa mjini kufanya dhambi. Hey, na umechagua kama mara ngapi? Akasema ila naweza kukumbuka tuseme ni 50. Nikasema kanisa zingine ni baya, zinaweka mgonjwa kama huyu kwa kanisa. Amekuja kwa kanisa kuchagua wanawake kama anafikiria ni busi. Sasa akifika mbinguni ndio atakuta haya hazikuwa busi zangu, zilikuwa na mwenyewe. Nikafikiria ni wa kanisa ingine, nikamwambia hiyo kanisa yenu ni gani? Akaniambia ni hii. Ni hii. Mke wangu alivoniwasha akalala, mimi niliwashwa hapo tu nikisoma tu vitabu ambaye hatuna maana. Kwa na shida. Na vile anointing inashuka mpaka siku hiyo nilikuwa nimefanya ile ya kutupia watu. Naambia watu wako kule nyuma simameni. Watu wanaanguka hapo. Simameni. Na hata yeye alitoka chini maana nilikuwa naona ako na vumbi nyuma. Nikamwambia leo umechagua. Yeye akaniambia kako pale nje, lakini nitaenda nikaambia nimebadilisha. Mpaka nikasema nisiende, nikaona mgonjwa wangu wa pili ambaye hashiki ile dawa tuko nao ya Yesu. Nilikuwa nafikiria ni kanisa ingine ya padri ya Kangemi.